Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. Jana pale Houston Stadium paliwaka moto. Canada walionyeshwa kivumbi mzee. The Atlas Lion, big up. Hao jamaa wanapiga mpira bana. Morocco sio mchezo. Canada walikula tatu mtungi. Hiyo yani ni kuonyesha kuwa hamtuwezi kabisa. Yeah. Mpira uko very interesting. Unapata Morocco walitolewa na Kenya wakati wa AFCON, walipigwa 1-0. Na Kenya hawakuingia World Cup. Naona katika fainali ya AFCON Msenegali akampiga Morocco. Hiyo game ilikuwa na mtafaruku sana, yaani hakukuwa na maelewano. Sasa Senegal yuko na kikombe cha AFCON lakini ametolewa, hakuingia quarter final. Unaona, Morocco ambaye alishindwa AFCON, yeye ndo ameingia quarter final. So this life has no balance. Unavyodhani ndivyo, kumbe sivyo, ama venye una expect unaweza pata total different results. Ndio unapata hapa duniani kuko na watu warefu, kuko na watu wafupi. Kuko na nchi nyingine ni desert, nchi nyingine ni tropical rainforest. Yani life has no balance, sio kila kitu mahali kote kiko sawa. Upande huu utapata kuko na hivi, upande mwingine kuko na kitu nyingine tofauti kabisa. Ndio unapata hata ukichunguza vizuri hata pale mahali ambapo unafanya kazi unaweza pata munafanya kazi moja the same, lakini mshahara munalipwa tofauti. Hizo vitu ziko, mnafanya kazi pamoja kabisa the same work, lakini ikifika kwa mshahara huyu analipwa pesa hii, mwingine analipwa pesa tofauti, na wote wanafanya the same work. So this life has no balance kabisa, yani mambo hayako sawa. Usione ati chenye wewe unapitia ndio mtu mwingine pia anapitia, vitu ni tofauti. Hata ukichunguza vizuri, unaweza kuwa umerent nyumba, umepangisha nyumba, lakini ile rent ambayo unalipa wewe na rent ambaye analipa mpangaji mwenzako ni tofauti. So mpaka unashangaa kwani rada ni gani? Na room specification ni hiyo hiyo, lakini huyu analipa hii, huyu analipa pesa tofauti. So saa ingine inatakikana mtu ukae rada, kae rada kabisa, jaribu kudig. Ukiona umeingia mahali mnafanya kazi lakini inafikia mahali kwa malipo, jaribu kuuliza uliza, itakusaidia sana. Kuna comment moja niliona hapa kwa mtandao na hiyo ndo ikanifanya nitengeze hii video ya leo. Jamaa anasema, so mimi in campus nilienda kuishi na msee kama bado I'm putting myself together, so nilimuomba ruhusa nikae na yeye, akakubali. Teketeke akanisaidia kumove out. Usiku saa 2 magiza za comrade kuhama, zile magiza za Gen Z. So akaniambia rent ni 5K, so tutalipa nusu, that is 2500 each. Mi nikakubali cause place nilikuwa 5K alone ilikuwa mob, so alisema nitakuwa nikimpea hiyo pesa, yeye ndio anatumia landlord. Unaona, ukishasikia story kama hizo tu sasa mumeagree Kama mtalipa pesa kiwango fulani pamoja, lakini huyo jamaa ana insist umpatie yeye pesa ndio alipe huko. Jua hapo kuna tayari kuna Kiswahili hapo. After 6 months I felt something fishy going on. Ikabidi niulize jirani huwa wanalipa rent how much, only to be told rent ni 2K. Eloi, Eloi, nilitamani kulia, nikahama tu. Naona? So huyu jamaa before alikuwa kuna room yake na alikuwa analipa 5K. Shaona? Sasa akaona amelemewa na ile rent, haezi ku afford. So akaenda akamsuka huyu best yake kwa wewe wanalipa pamoja, aishi na yeye katika hiyo room. Unaona? So kule yeye analipa 5K, huku pia akaja akaambiwa the same 5K. Haya, sasa sababu ni wawili, ikabidi waganye 2500 2500. Sawa kabisa. Unaona? Kumbe hiyo room hata ni 2000 na yeye kule mwanzo tayari alikuwa analipa 5000. Unanielewa? Kule kwa ile room yake aliyohama alikuwa analipa 5000. Huko alivyokuja patana na huyu msee akamwambia ni 5000. Kumbe huyu msee analipa 2000 ama rent ni 2000 kulingana na hivi venye amesema aliulizia jirani. Ndio nikakwambia life has no balance. Mnaweza kuwa mnafanya kazi pamoja na mtu fulani, kazi hiyo hiyo the same, lakini payment ikawa iko tofauti. Ama unaona kama huyu rent, umeenda umerent mahali umeambiwa ni pesa fulani, kumbe majirani zako wanalipa pesa nyingine tofauti kabisa. Unaona? So it's better kama unafanya kazi mahali ama tuseme umerent ama kitu yoyote ile ambayo unataka kufanya, make sure unafanya due diligence. Jaribu kuulizia ulizia mwanzo, usiende tu direct tayari wewe umeambiwa ni pesa fulani, wewe tayari unatoa. Unaona? Hata ukiwa unataka kununua kitu, unaweza pata mtu amenunua iPhone, tuseme iPhone 15, anakuambia hii ni nilinunua pesa fulani. Wewe ukienda dukani unaambiwa ni pesa fulani ama pesa nyingine tofauti na ile ambayo yule jamaa alinunua. Na mtu usiende duka moja tayari ushaambiwa ile bei unanunua. Jaribu kuulizia maduka tofauti tofauti. Nenda duka hii ulizia hiyo commodity, nenda duka ingine ulizia. Unaona? Hapo ndio utapata the real price na unaweza uka compare. Sababu wengine tu anaweza kuwa anataka kukuchapa tu, akutandike. So tukae macho, tukae rada pale mahali unafanya job, mahali umerent ama kitu yote ile ambayo unafanya, jaribu kuulizia ulizia. Usikae tu hivi wewe unaoshwa tu, unaoshwa tu. Unaona kama jamaa ameoshwa miezi 6, rent analipia tu jamaa tu. Sasa kama ilikuwa rent ni 2000 na yeye alikuwa analipa 25, inamaanisha hata yule jamaa mwenzake alikuwa halipi pesa yoyote, kisha kuko na 500 juu hapo. Unaona? So tukae rada, life has no balance. Sawa, until next time, peace.